Second week, Mwanamke na Maisha, tukaambia Rose and she's so gracious, akasema nitarudi, I'll come back again, eh? Because ya kile ambacho kilitendeka juma lililopita, segment ya Mwanamke na Maisha, we want to know her more, kujua biashara ya ulimbwende, urembo, skincare, makeup and all that, iko namna gani. And of course ikifika around 11:40, wacha nikufungulie line za simu uweze kuinteract na yeye. You could be having 1 2 3 questions and all that, eh. Then baada ya hapa, msikilizaji, baada ya show tutafanya video kidogo naye Rose akielezea wanawake, unatumia product hivi, ngozi yako iko namna hii. So we gonna put that video kwenye social media Radio Maisha na pia ya page yake Rose Nton'ondu. Wacha nimpatie nafasi ajiintroduce tena kwa wale ambao hawakusikiza last Wednesday. Rose, karibu sana.
Asante sana, Ann.
Wacha tukujue tena.
So naitwa Rose Nton'ondu.
Yes.
Nimetoka Meru.
Wewe uko Nairobi.
Maua. Nimetoka Meru.
Yeah.
Napenda urembo sana. So niko na biashara za urembo, za services, za products.
Yeah. Aha.
It's everything beauty. Na tunasemanga sahi sisi ni beauty with a difference. It's not just about making you look good, changing how you feel about yourself.
Aha. Yeah. Aha.
Yes.
Hii safari yako Rose imechukua miaka mingapi? How many years now in the industry?
18 years, miaka 18.
8.
Nilianza ni kitambo sana.
Yeah.
Nilijua what I wanted to do nikikuwa mdogo sana.
Yeah.
Mdogo nikikuwa around grade 1 2.
Aha.
So it's something I knew. Unaona venye mtu u change careers, as in, ama you change your mind.
Yes.
I've never changed my mind.
You have never.
Na for me ni ile kupenda kuona ile the look on the woman's face akishaona na kamrembo. People don't understand. Beauty is very personal to women. So for me, my journey is changing how women feel using my skill.
Aha. Aha.
Yes.
Ukitembea ukiona wanawake wako na chunusi, pengine ngozi imeharibika, pengine mwanamke hajui kujitunza ngozi yake, wewe una feel aje?
Inanisumbua. 'Cause let me tell you, for every skincare issue kuna solution.
Yeah. Aha.
Kuna solution kwa kila issue ya ngozi. So mimi si daktari, mi ni esthetician.
Yeah. Aha.
Unajua watu wananijua kama Makeup by Rose.
Ni ukweli?
Lakini I do more of skincare than makeup. Na tunasemanga skincare before makeup.
Yeah.
So huwezi ongea about makeup bila kuongea.
Aha.
So for me, nikiona mtu, let's say ngozi kama acne, kuna acne, kuna hormonal imbalance.
Yes. Yes.
Do you know hata stress inaharibu ngozi?
Yes, it does.
Hata the weather, baridi, jua. So for me, I always feel like I can give you a solution.
Diet.
I'm not a doctor, lakini solutions zingine niko nazo better than doctors do.
Aha.
Yes.
Let me ask you kidogo Rose, kabla tuingie katika safari yako kidogo.
Yeah, yes. Yes.
Wakati ambapo unaona mwanamke na chunusi, hizi pimples kubwa kubwa, you're able to distinguish kati ya zile chunusi ambazo zimeletwa pengine na chakula na weather na zile za hormones, right?
Yes. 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 Yes, yes.
Yeah.
Yes, and most of the times what I do, na kitu yenye hata watu wajue, it's only, I don't talk about it sana, I actually work with doctors.
Yeah.
So kuna issues zingine mtu akikuja nayo, first I refer you to a doctor and then you come to me.
Aha.
Because remember, shida zingine zinaanza na ndani ya mwili.
Aha.
So me, I sort from the outside, daktari anakusaidia kusort from the inside.
Yes.
So unaona vitu zingine kama stress, I can guide you on what to do because nimetoka kwa stress.
Ni ukweli.
So most of the times wanawake, especially if you're of age, issues mingi sana zinakuja na hormones, especially kama ushapata mtoto, kama uko na mimba na vitu kama hizi. Na unapata saa zingine mtu anazaa, ngozi hairudi the same.
Yeah.
So kuna steps unafaa kutake.
Ni ukweli.
And then one thing naambianga wanawake, there's always a solution. Ikikuja kwa ngozi, never give up on your skin. Lakini unapata mtu anaolewa, mtu anapata mtoto, anajiachilia.
Yeah. Ni ukweli.
Urembo ni intentional, lazima ujipende. Ukitaka kukua mrembo utakuwa, ukitaka kuchapa utachapa bado.
Yeah, ukitaka kuglow utaglow.
Utaglow.
All right. Kuna wakati ulitrend sana Rose, and of course I don't like kuwa very personal in my interviews, eh?
Yes.
Because at the end of the day I want to empower people more rather than being a bit personal.
Yes. Yes.
But niruhusu tu nitaje hii Rose. Kuna wakati ambapo biashara yako uliibiwa pesa nyingi sana, a lot of money.
Yes. Sana.
Ilifika mamilioni, right?
Well, let me tell you, Ann,
Yeah.
I lost over 23 million in just one year.
Ulipoteza over milioni 23.
Nilipoteza, yes, in just 2023 alone. Na kitu yenye sikuwa najua hii ilianza kitambo.
2023.
The theft ilianza 2021 na ilianza na PA, personal assistant.
Yeah. Aha. Aha.
Wakashikana na mtu mwenye alikuwa kwa maisha yangu who had mpaka my M-Pesa pin, kila kitu.
Yeah. Wow.
It took a toll on, remember, and I'm a mother of two.
You are.
So, and everything I provide.
Yes.
Even when I was married, I used to provide. I was providing even for him.
Uko na mzee, umeolewa.
Na mimi na provide. Mpaka nalipa nyumba, nalipa school fees, nampatia mpaka daily allowance by force, na nampatia mshahara.
Unalipa nyumba kama unalipa nyumba, school fees. Kwa nini?
Sijui amenioa.
Hapana, can you stop being funny?
Let me tell you, Aki walai.
Why? Alikuwa anafanya kazi ama alikuwa anatafuta?
Ni ile intimidation. Hakuna, unaona, let me tell you. I blame myself. These days I take the blame. 'Cause hiyo ni ujinga ingine hali ya juu.
Allow me to laugh.
You can laugh. I laugh at myself sahi. Let me tell you, before my mother died, my mother died in 2014. Mamangu aliniambia, "Rose, let me tell you, utanifata," because she knew she was dying. Aliniambia, "If you don't get out of this." So you see, let me tell you, watu wanasemanga, wanauliza mwanamke, "Mbona utoki kwa hii situation?" Anu, watoto ufunga mtu.
Watoto.
Watoto ufunga mtu. And allow me to say this. Aki, please be very careful who you give birth with. Usiende kushikana na shetani.
Lakini akikutongoza hautajua ni shetani.
I said, there's one thing I said, no. And kuna red flag. When you get into the relationship, nilisema never be tied down with an idiot. Aki mimi, Ann, why? Mimi ukiona, let me tell you, the guy who's in my life right now saved my life.
Aliokoa maisha yako.
Aliokoa maisha yangu. I would be 6 feet under. And it got to a point where my nerves were not working. Eh?
Ulikuwa mgonjwa kabisa.
Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naenda mpisha, nerves hazifanyi kazi, I'm in pain, severe migraines, passing out ovyo ovyo, not because I'm sick, because I'm severely stressed. I am working more than 17 hours in a day. I have two children. I am providing. And acha nikwambie, so utacheka hata zaidi. Una imagine nimenunua gari na loan, eh? Na service loan for 4 years. Anapeleka gari na naifuel, mi nachukua Uber. Acha nikwambie, don't blame women.
Alikuwa anaenda wapi na gari? Kazi ama kutafuta kibarua?
Kazi gani? Amebeba wanawake wamejaa hapo, wanawake wanapeleka gari yangu. Mi napigiwa simu naambiwa gari imeisha, niko kwa petroli. Natumia paybill, nalipa, najaza tank.
Na amejaza wanawake kwa gari.
Yes.
Why were you like why though?
I was scared, Ann.
You are scared of what?
I was scared.
Losing the father.
Intimidation. Kupigwa. And then ndaua watoto, ndakuua na nijiue. And let me tell you, me, when I see a woman go through what I went through, I will never blame a woman.
Na ulijitoa aje?
Even men, kuna mpaka wanaume. Ana Irene, nilikimbia bila viatu. Mimi na watoto wangu.
Ulichukua watoto wako ukaenda?
Eh.
Na hakukufuata?
No, of course alijaribu, come back, oh nini. I've never looked back. It's been almost 5 years.
Ulikaa naye kwa muda gani all that time?
14 years. I lost my childhood.
14 years, Rose.
As in, let me tell you, this thing took a toll on my mom. It took a toll on my family. My family kept, do you know, mpaka nilijitenga na familia because I felt like, and then the church also. Kanisa, unaenda kwa pastor, unamwambia, "Pastor, I'm going through this." Anakwambia, "Rose, our church doesn't allow divorce."
Tuombe.
Sijui fight. And then my pastor made a mistake. Nikaenda, I told him everything that was going on, akampigia akamwambia, and that's when sasa my everything escalated. Eh?
Mchungaji alipigia mzee simu akamwambia,
And remember, you're providing everything. And let me tell you, my son is 12. My daughter is 9. Sijawahi pelekwa hata date. Mi ndio nilikuwa naambiwa nipeleke out.
Hapana, yours is extreme.
Walai, I swear.
Yours is extreme, Rose.
Listen, Aki, let me tell you.
Ulikuwa unampeleka date yeye?
Mamangu alikuwa anasema nimerogwa. Unaambiwa tu umekawia sana kunipeleka. Ano, wacha tu. Mi let me tell you, when it comes to diapers, everything, mi sijai buyiwa na mtu.
Wacha nisicheke.
Sijai providiwa hata rent. Anything, Ann.
Kwa miaka 14.
Miaka 14 years.
Was he working, Rose?
I was the man in
Alikuwa anafanya kazi?
Niko nimemfungulia biashara kadhaa anaangusha.
Ulikuwa umemfungulia mpaka biashara.
Pombe.
Biashara za
Naambiwa pesa yenye umenipatia itoshi, naeka ingine kwa account. Pesa umenipatia itoshi. Yeah. It's just, let me tell you, for me, where I am right now, the things that I have gone through, even as a businesswoman, and sahi mi huwezi ni intimidate.
Pole. Ni ukweli.
You see, even the way people go are like, sometimes you even get clients who tell you, "Ndakuweka kwa social media." Niweke niuze sabuni. Me, you cannot scare me right now. I have been through it all. And for me, this has imenifanya mimi kuwa mwanamke mwenye niko leo. You see, sometimes people see a woman, when you see me talk the way I talk, carry myself the way I carry myself, unapatanga mpaka mwanamke anakuja anakuwa na No.
Kiburi, mtu anasema kiburi. Intimidation.
Unakuja unakuwa an alpha without wanting to be an alpha. No woman wants to be an alpha woman. None. Lakini unapata situation imeniweka hapa and I'm the only provider. I've never known how to be provided. Apart from the man that I have right now, who hata when he started giving me stuff nilikuwa nashindwa, unanibaya, you trying to buy?
Juu haujui kureceive.
As in it was, yes. But let me tell you, women have so much power they don't understand. And for me, I use my business not only for the beauty. People only see what I do on social media. I do so much huku chini.
To empower women.
Yes.
Wow, sasa hiyo ni ya siku nyingine, Rose. Now, Ulifungua mpaka biashara.
Yeah, not once.
Let's go to the business aspect because of course ulipoteza over, umesema 23 million.
Yes. I lost Just in one year.
Just in one year.
In 2023 I lost more than 23 million.
So ni mikakati gani uliweka, Rose, after that ulidiscover kwamba ulipoteza pesa kama mwanamke katika biashara, kuweza kudhibiti biashara yako so that you don't lose, usipoteze pesa?
Nisipoteze tena. So first of all, Ann, nilienda nikajiangalia mimi. Hii ilifanyika aje? How did this happen with me here? And then I blame myself because of trusting too much. Because you see, I was going through very severe things at home. So it took a toll on me. So ilikuja, I trusted my staff. Nikaanza kutrust staff and then I started treating them like they were family.
Uliwaamini sana.
Niliwaamini ile, and then they could see what I was going through. They took advantage. So I had to change everything. I fired everyone. Everyone.
Ulifuta kila mtu.
Nilifuta kila mtu.
I remember niliona kwenye social media.
Nilifuta kila mtu, and then I made a decision to post everyone on social media. And then not all of them, nilieka wale wenye walikuwa top. And the reason I did that, watu walikuwa wananiambia, "Oh, they will sue you." Sue me. Kwani court ni ng'ombe zinaendanga huko, ni binadamu wako huko? I will deal with you.
Ni ukweli.
Because you see the things that they put me through, and I am so glad I'm not 6 feet under. You can imagine working day and night and then all your hard earned money is gone. And ilifika mahali mpaka ni karibu ni auctioniwe. Nilikuwa nashindwa, products zinaisha. I can see people coming kwa CCTV.
Hakuna pesa.
Mbona sina Pesa kwa account? We clients wanakuja wanaambiwa pay bill haifanyi. Let me tell you what I went through. I thank God for what I went through. Nashukuru Mungu 'cause imeniamsha. It's made me realize people are not who they say they are.
Binadamu.
And then na mimi kujiangalia ndani, mimi kama Rose, makosa yangu ilikuwa gani? Trust number one. And then number two, ile I was so into my situation, I forgot everything else. Because unaona biashara yangu ndio inalisha watoto wangu, inalisha kila mtu.
Ni ukweli.
Me, I even take care of bigger people in my family. Unaona? So imenifunza sana. Niliweka systems. I changed my systems. I even, let me tell you, Ann, aki mimi wanawake, I even had to put policemen on my payroll.
Makarau hapa Nairobi.
Ah, makarau Ile akiona simu yako hata saa 6, anashika, anajua Rose is in trouble. I had to do, because number one, I'm a woman. Usually mtu anaweza kuangalia hivi, anakudharau, anaona I can take advantage of Ann because she's a woman. Lakini wewe kama mwanamke, how do you protect yourself? Remember, even the person who's in my life, my guy right now is not in the country. Unaelewa?
Yeah.
So how do you protect yourself? And ukianza kupigiwa, do you know, I had to hire after that whole mess. There are things that I didn't speak about. Because now people know Makeup by Rose ndio maisha ya Tukiumiza Makeup by Rose, tumeumiza Rose, tumeumiza watoto wake.
Ya Rose, yes.
I had to move houses three times.
Ulihama?
Nilihama mara tatu. Nikahamisha watoto wangu shule mara mbili.
Mara mbili.
And then I had to hire an armed bodyguard
Wow. Kutembea na wewe.
for 3 months.
Alright.
'Cause nilikuwa nashinda nikitumwa messages naambiwa leo utakufa leo. Even from my former staff. Wakaenda sasa wakashikana na my ex.
Kutishia maisha yako na ya watoto.
And I went through so much. I had to go through therapy. But you know, as a woman, let me tell you, sometimes lazima upitie vitu zingine kama business woman ndio uweze kukua sharp.
Ni kweli.
The things that I went through in 2023 and zimeniamsha sana. Yes.
Hebu tueleze hivi, Rose, wakati ulikuwa unapitia all that, did you have any support system, pengine watu ambao ungekimbilia uongee na wao kando na pastor yule ambaye aliambia your husband, any support system?
My man. I met this person. He actually came back into my life after kuona what was going on. That I can say that was my support system. I won't lie to you. Sikukuwa na any other support system. And the good thing is they kept me safe. They hired people for me. They were calling me to make sure I am home. Making sure nimetoka at a certain time, 'cause let me tell you, nikishajua hapa ndio nakulia Radio Maisha.
Ni ukweli.
Nikitaka kukuumiza, hapa ndio naanza.
Of course.
Naanza na intimidation kwa social media. So watu walitengeneza pseudo accounts and stuff like that. My support system was my God and my man.
Your God and your man. Awesome. Rose, kidogo tukiingia katika masuala ya biashara, the beauty industry, how is the business right now?
It's amazing. But okay, right now things are not the same. So for some reason ni kaa biashara imeenda chini. But what happens, like for me, I sit down with my staff every time. Like when you see my social media is very active.
It is.
So tunaangalianga tunaona what else can we do? Are we not giving enough information? Because sahi watu hawana ile purchasing power. So I have like skincare, I have a line of 25 products. I keep adding more. Sahi nimeleta mpaka products za mwili. I have accessories like belts and stuff like that. So what I can say is this, especially if you're in business, it doesn't matter which business, but if you're in the beauty business, na ukiona ni kama biashara imeenda chini, find something else to add. Don't be stuck. You see, like for me, watu wananijua kama makeup artist.
Ni ukweli.
But I do more things that hata Anna can't remember the last time I did makeup on anyone. I am so busy doing and stuff like this.
Hata milkshakes, you're selling milkshakes, eh?
Yes.
For weight, eh?
Yeah. Because I struggled with weight gain. So look at yourself. Don't be stuck. Unaona, like there's so many people wenye walianza mbele yangu wameacha. They have gone, wameenda kuajiriwa and stuff like that. Biashara is tricky and you always have to be on the alert. Look at the gaps. What do people need right now? What are people asking for right now? And then create those products ama services. Yes.
Now, hebu sijui kama Rose, you can talk to us a bit on mambo ya importation because nimeona kidogo market imeflood na bidhaa sijui kutoka China, sijui kutoka wapi za beauty. Maybe for somebody who's looking forward maybe kuingia katika beauty industry, would you unaweza kuadvise wa import bidhaa kama hizo?
The industry, So like for me, I produce. No, for me, it's my brand. So if you want to import, do it. Find the best routes. And then the other thing is, because venye mambo iko sahi na venye biashara iko chini, people tend to go the fake, the counterfeit way. It's very, and then you see, like for me, Ann, whenever I create products, I am my own guinea pig. I can never, you see, like everything I'm wearing right now is Rubiela Beauty. I can never bring a product that I cannot use myself. You see, like even with the skincare products, with the ones zenye nimeleta kama shakes, I took them first for like 3 months. Nikaona zina work and they're all organic. That's the other thing. You can import and then shikilia mentor, mtu mwenye amekuwa hapo. You cannot just start like that. And let's say if someone wants to go on radio, they have to look for you. Give them the tips, waambie the ups and downs, and then uanze. So do your research, find a mentor, someone you can work with, and then get started. Na ukianza, it doesn't matter the challenges, just move forward.
Just move forward. Na umesema kitu muhimu sana, diversify, usikwamilie laini moja. Wale ma customers, Rose, ambao especially sisi wanawake tunapenda urembo, unaingia kwa duka unatumia product but una realize inakufanya mweupe. Na intention yako, you don't want to be lighter than the way you are. How do you differentiate these products, Rose?
So now this is the thing, eh?
Yes.
The problem is us wenye tunatengeneza hizi products ama wenye tunauza products. Sometimes people take advantage when they figure out what the client wants ama what the consumer wants. So watu wamekuja wakajua most women want to be lighter. So they go and add and not tell the consumer. Because you see, when you create a product, it's not meant to change. It's meant to just enhance.
Enhance, yes.
Ukiangalia ka ngozi ya wanawake, rangi, most women on the face and neck, they are two shades darker. So if I create a product for you, let's say if you are darker on the face and neck, rangi yako ikirudi, it's supposed to look like, you know, the inside of your body, that haifai kukuwa lighter than that. So kuna ingredients za kutumia. So but you see now even the consumer ako na makosa. Unapata most clients anakuja, ukisikia kwanza client akikwambia "I want to be whiter," wanatumia whiter, whitening na vitu kama hizo.
Wanataka kuwa Whiter.
Ukiona mpaka product imeandikwa whitening, please just shtuka.
Wachana nayo.
And then sometimes just be curious as a consumer. Enda angalia nyuma, kuna kuanga na ingredients. Google. Alafu always ask, what's the active ingredient? And then the other thing, tuache sisi kama wanawake, tuache ile kukuulizana kuona anu unakaa mrembo na kuuliza anu unatumia Hata sikuulizi what's your skin care type, do you have issues?
Unatumia nini?
Naenda nanunua, inakuja na nidhuru. So again, understand your skin.
Ni ukweli.
Ngozi zinakuanga na attitudes, ni kama mtu. Kuna ile ngozi yenye ina react polepole, kuna ile yenye ina react haraka, kuna ile yenye ni kichwa ngumu. So you have to understand your skin and then you move on from there. So like ukikuja kwetu Makeup by Rose ama Rubiela Beauty, we sit down with you, like you can come physically and then we consult you. Number one, I want to know what's your history na product use. Have you ever bleached? So unapata saa zingine client anakuja, unaona veins za green, anakudanganya, anakwambia mi nakuanga hivyo.
Na na veins za green.
Sasa hizo knuckles black, Alafu ametoka veins za green, ngozi so just be truthful. Like when you come to me ama you go to any service provider mwenye afanya kazi yenye nafanya, be truthful. Mwambie nimetumia hivi, I was bleaching.
So that I know how to help you. Nisikupatie product yani igongane na ile
Ile ya bleach, ile ya mkorogo.
Uende sasa uharibike.
Nawambia wasichana wa River Road wanasimamisha mimi, aki usinisimamishe River Road. Mimi mambo na mkorogo, maji na mafuta bado ni wako kwenye biashara pia.
Let me tell you, There's a nini, sitataja venye inaitwa. There's a certain house. Inaitwa something house.
Yeah, I know it. Pale River Road. I know it.
Let me tell you.
Naijua.
And then hata wanawake hatukuagi serious. Unaenda unapata mtu anaka ushaona kuku imetolewa manyoya. Unapata you look at the woman, anakaa ni kama ameungua kwa sufuria. Alafu anakwambia ukinunua hii unakaa kama mimi. What is wrong with you as a woman?
Unanishtua actually. Unanishtua.
Yeah. So hata sisi as a consumer, knowledge is power. Know your stuff.
It is true. Yeah. I totally agree. Ni saa 5 zimekatika dakika 31, msikilizaji. And of course leo nitakupatia fursa uweze kuzungumza naye Rose. And I think it is high time kidogo we take a very short commercial break, uweze kuuliza maswali yako mawili matatu. But before that, of course, Rose atatueleza the normal routine ya skincare kwa mwanamke yeyote, Rose, to make sure kwamba uko na ngozi glowing na ngozi healthy. Na of course sizungumzii mambo na makeup, mtu kama mimi wa kawaida tu ndio ingie kazi kwenye biashara. Yani kuna zile steps ambazo lazima ufanye tu kwa nyumba for healthy glowing skin. Ni kama gani?
It's very simple. Cleansing na cleansing ni the same as washing. Cleanse, tone, moisturize.
Kuosha na nini? Sabuni ya kipande?
Ah. Ya kipande, you see, sabuni ya kipande imetengenezewa nini, Ann?
Iko na kemikali? Those are chemicals.
No, imetengenezewa nini? Ya kufua nguo.
Ya kufua nguo.
Ukifua nguo na sabuni ya kipande, mkono usikiaje?
Eh, unakauka.
It's doing the same thing it's doing to, kama na, remember, ngozi ya mkono na ya face si the same. So kama inafanya inakausha nini, imagine what it's going to do to you. So get products za kuosha uso. They're supposed to be very gentle and mild and very specific. So like for example, vitu ziko na tea tree, ziko na vitamin E oil and stuff like that.
Aloe vera?
Yes, aloe vera, just calming stuff za kutoa. So ya kuosha iko na something yenye inatoa uchafu, inafungua pores na inatoa ile mafuta mafuta na nini. That's what you need. And then also something that will iko na added value kama vitamin E oil, aloe vera, vitamin C, vitu kama hizo. So you have to understand ingredients.
Na wale
Like for me, I'm very good na formulation. So understand ingredients. So ukikuja kwangu, nikiona uko na like kama wewe nimeona ngozi yako, you have an issue with hormones.
Yes, I do.
I tell you what to do and then again ndakurefer kwa gyna.
Kwa gyna. Kwa gyna ama dermatologist?
Gyna. Gyna, gyna.
Gynecologist.
Hormone. You see, this is the problem. Aki anu,
Sasa magyna, tupendi magyna sana.
Unajua ukienda utachokoro huko chini.
Tushaanza kutetemeka tayari. Naambia analia kile kitanda.
You know, that's a problem. Watu wanapelekea dermatologist shida za gyna. If it's hormonal imbalance, tunaenda kwa gyna.
Ni kweli.
So watu wanafikirianga gyna, wanafikiri huko chini, sasa tunapotea. Anyway.
I hear you, Rose. Now sasa ume cleanse. Kuna watu ambao wanasema kwamba mimi sipendi kutumia sabuni, anatumia tu just warm water on the skin.
No, it doesn't, especially for, you see, Ann, kuna difference na mtoto mdogo na mature skin. You're running around, you're wearing makeup, you're sweating, umepaka moisturizer and stuff like that. You need proper ingredients za ku cleanse, kutoa, ku detox, ku unclog your pores. Maji haiwezi kusaidia. There has to be something to actually wash off ama cleanse off. Yes.
So you cleanse, you moisturize, then you sunscreen.
Yes. And then no, cleanse, tone, moisturize. And then hapo ndani, once in a while you can use a serum. Yeah. But ile normal ni cleanse, tone, moisturize. Yes.
Awesome. Now, saa 5 zimekatika dakika 34. I want to come back in a very short while tuweze kuengage Rose kidogo. But tumesema baada ya show pale tutafanya a very short video akituexplainia normal skincare routine, kile ambacho unafaa kufanya, na itakuwa tamu zaidi. Okay, tupate matangazo ya biashara alafu tunarudi. Tuendelee Mwanamke na Maisha. Nichukue simu zako and SMS of course. Kama uko na swali kwake Rose, 0719012700. Good morning. Maswala na skincare, any question kuhusiana na biashara ya urembo, products, manufacturing and all that. Itakuwa tamu zaidi. And also pia mahali ambapo unaweza kumpata, I'm sure she doesn't mind ukiweza kumtembelea. Okay? Radio Maisha, good morning. Hello.
Hello.
Good morning.
Good morning.
Punguza redio tuelewane vizuri. Good morning, Radio Maisha. Hello. Good morning. Radio Maisha, good morning.
Hello Radio Maisha, Ann Njogu, mambo?
Mambo fiti, tuko mbele pamoja.
Unaongea na kaka Dan kutoka Kitengela.
Uko na swali, Dan?
Yes, niko na swali, Ann, kwa mtaalam. Ningependa kuuliza hivi.
Kuna mara nyingi ambapo unapobadilisha mazingira kutoka eneo moja kuelekea eneo jingine, unapata ya kwamba kuna tu vile mwili ambao huwa unaathirika kutokana na yale maji ambayo hujazoea. Sasa mtu huwa anafanya namna gani ndio sasa ule mwili uweze kukubaliana na maji wakati ambapo unaenda kuoga maji yale, mwili yako ama ngozi yako inakubaliana na yale maji ya mahali ambapo umehamia?
Perfect. Perfect. Very good question, Rose pale. Change of environment na vile ambavyo inaathiri ngozi. Maybe we can answer that one.
Okay. Number one, unajua wanaume na nini? Wanaume na skincare. But even for women, eh? Watu wengi, even for me, especially nikienda place iko na baridi, inani affect. So I feel like before uende mahali, jua weather venye iko and then always carry vitamin E oil.
Vitamin E oil.
Yeah, because most people watakuwa affected na either the cold ama the sun. So kama unaenda place kuna jua, number one, hydrate a lot. Kunywa maji mingi. And then okay, usually hata let's say ikiku affect, if you're using the correct skincare, within a few days itarudi poa. Because ukienda ka place kuna baridi uanze kukauka, unakaa ni ka uko na eczema. Yes. So always carry oils and stuff like that. Yes.
Now, Rose, hebu tueleze hivi. You mentioned about vitamin E oil.
Yes.
Na kuna watu wengi sana hawajaisikia. Wameisikia for the first time. Na kuna ile assumption kwamba vitu ambavyo unataja, they are very expensive na hivi ni vitu vya watu wa majuu. Yeah.
Alafu Waafrika saa zingine ufikiri ati sisi ni mzungu tu ndio anafaa kuwa na proper skincare. And then for the men, 'cause ni mwanaume mwenye amesema, actually even men need to have proper skincare. Unajua ngozi ya mwanaume ni tougher than ya mwanamke. So utapata yeye akienda, especially kama hajakuwa akipaka anything, itamu affect more. So always number one, kunywa maji mingi. If you go to a place it's either too cold ama too hot, and then always have your oils. Vitamin E oil, avocado oil also really helps. Coconut oil affects some people, but it's still good. Just have at least one or two oils na kitu kama aloe vera.
Aloe vera.
Helps to heal. It has healing properties. So unapata let's say ngozi ukienda ichomeke na jua ama uende ichomeke na baridi, aloe vera will sort everything.
kama Mombasa hivi. Awesome.
So carry like pure aloe vera, pure vitamin E oil, naelewa ngozi yako.
I love that. And now wacha tuangalie mwingine hapa. And of course naona wanawake wanatuma SMS. Ukishindwa kupiga simu, you can send your SMS, then we are good to go. Radio Maisha, hello. Good morning.
Hello, good morning, Ann Njogu.
Yes, wasemaje Okinda?
Poa sana, musangalile.
Hiyo ni nini sasa? Eh?
Nilikuwa nataka kufanya translation, eh?
Ati unataka kufanya nini?
Translation ya hiyo word musangalile.
Musangalile. Eh?
Inamaanisha are you happy?
I'm happy.
Unasikianga Riggy G akisema musangalile.
I know. I am happy, Dan. Aki wewe, hebu uliza swali lako.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza Madam Rose.
Yes.
Sasa unaona vile Kenya iko. Wanafanyaje ku zile products yenye anauza kwa duka yake? Anafanyaje upande wa bei, juu bei amefanya imekuwa fair ndio at least wananchi wasiende kwenda River Road? Ili angalau waweze kuafford.
Awesome. Because kama product zako of course iko legit, Rose, eh? How are you able to cater for the market concerning the economic issue we have?
Actually, my products are not expensive. And unaona saa zingine una price product depending on the materials you've used. Some of the materials I import. Si za huku. So unapata lazima nipige bei ya cost. But what we do actually, Makeup by Rose, we have so many offers. Saa zingine tuko na products at 50% off. Unaona mpaka mimi mwenyewe napiga mahesabu nashinda, hata kama, but if they come to me and they feel like they cannot afford, I will advise them. I will advise them. And by the way, my products are very affordable. Wapi utapata products ya 1K?
Ni ukweli. Naona Irene hapa kwenye SMS, Irene kutoka Kajiado anauliza hivi: hebu Rose elezea zaidi kuhusu hormonal acne.
So number one, nimesema hivi, if you have any issues na hormones, zina show nje for most people. Kama mimi nakuanga na hormonal imbalance, doesn't affect my skin as much. Sometimes inaifanya ikauke, but unapata ina change my mood. It's either sina Energy, unakasirika, uko na mood swings, but I take supplements.
Unakasirika.
So actually hormonal imbalance, don't go for medication.
Go to a doctor and then have the so like for me, ukikuja kwangu, unaona kaa venye ulikuwa unaniambia nikutume kwa dama, nakutuma kwa gyna.
Usiende dawa.
So usually they will test hormones. Don't just have them doing a scan. Let them also do blood work. They will test all the hormones. Unaona kama venye ulikuwa unasema shida na testosterone. So unapata kuna mwanamke ile homoni ya mwanaume ni mingi. Anaanza kutoka ndevu.
Tunaguruma sana.
Unaguruma. Unaanza unapata mwingine menses aziko regular, ama zinapotea nini, and then unapata mwingine anatoka big pimples.
Regular.
So first, as I treat you on the outside, I will give you someone who will help you treat it from the inside. That's a doctor. But specific doctors, not all of them. And then I repeat, Aki Ann, when it comes to hormones, avoid medication. Go more for the, unaona ni kama, acha niseme in simple terms, ni mitishamba.
Ni mitishamba.
Nini, inaitwaje?
Something organic.
Supplements ni kama mitishamba yenye iko inaka imeenda group of schools. So it's nicely packaged, but hata ukifungua ndani, it's just powder inanuka ni kama herbs. That's what I use. Because mimi, after going through so much stress, let me tell you, my hormones were so bad. I remember, let me tell you what I did ndio nikajua I have a problem. Number one, I started forgetting. I was really angry. My energy went. Si, nilikuwa nashindwa mpaka kushika tools. And then one day I got home, my child comes home running to me, nikampiga kofi.
Ukapiga mtoto.
And then I didn't even realize what I was doing. And then naona mtu huyu akilia, I took myself to a therapist. And then after therapist nikaenda kwa gyna, we did blood work, akanifanyia scan na tukapata the other thing, when ukikuwa na hormonal imbalance, utakuwa na cysts kwa ovaries.
Uvimbe uvimbe.
So please, apart from doing scan, do blood work. Tukapata plus hormones zingine, they were raging, others were zilikuwa zishaenda borderline, as in iko chini. So daktari anakusaidia ku get your hormones back. And for most women who've given birth, it takes intervention for your hormones to get back in track. That's why unapata especially wanawake wanazaa anatoka skin tags.
Ni ukweli.
Unashindwa skin tags zimetoka wapi? It's not in my family. Hormones are the devil.
They are something.
But if you are able to start early, immediately ukishaanza kuona ka pimple kana crop up every 2 weeks before periods ama after periods, unatoka mapimples. Kuna wengine wanatokanga tochi ingine hapa kubwa.
Inamulika mbele.
Don't just say, "Ah, that's how I am." Get it sorted. Means hormones zako haziko sawa. And trust me, supplements work wonders. They work. Mi zimenisaidia sana because I wasn't even able to concentrate. Yeah, so unaona kama uko na hormonal acne ama hormonal issues zenye zinakupatia vitu kama zingine zinafanya mapo zina unakaa ni uko na mashimo kwa uso, as in so many things, unapata mwili mara unanona, mara sijui unakaa aje.
Ni ukweli.
Vitu kama hizo.
Ni kama umepulizwa.
So if you come to me, again I repeat, I'm not a doctor. I'm an esthetician and I'm very good at my job. I will link you up with someone mwenye atakusaidia from the inside. Yes.
Makeup by Rose, my friend. Wasichana wangu wanakungoja pale nje, they are waiting for you. Ukifanya video pale, tutatupa hii video, msikilizaji, kwenye social media, kwenye page ya Makeup by Rose, and of course pia kwenye page yangu ya TikTok na Facebook, you can follow, utapata a lot of help.
Nimewaona.
Now kuna mama mwingine hapa anasema, "Anjogu, hebu ruhusu Rose atuzungumzie kuhusu process ya manufacturing kwa sababu mimi hutamani sana pia kuwa na products zangu. Process iko aje?"
Let me tell you, Ann.
Yes.
For me, ever since I was a small child, I'm a creator. Inanipatianga goosebumps. And I keep saying this. Don't get into the industry juu uone ati iko na pesa. Please get into it for passion. Creating products is the best thing ever. And it's not hard. Lakini you have to want to actually bring good products. Usirukie kwenda kutengenezea watu takataka, alafu unakuja unadhuru watu and then end up making a lot of money, unadhuru watu. And then I'll say this. Again, nimeongea juu ya mental. Mental sijui inaitwaje na Kiswahili yake.
Afya ya kiakili, afya ya akili.
Jamani,
You're doing well. You're doing well.
Hata leo kuna bahati sijaongea Sheng.
You're from Meru.
So, wacha. Sasa if you want to start doing what I do ama creating products, it doesn't matter which one, because unaweza amua and then usirukie kwanza na 10 products. Mi nilianza na moja.
Ulianza na gani?
Perfect, nilianza na cleanser. And then unaona lazima uende KEBS, inaenda inaanguka, inaenda inaanguka, unaambiwa pH iko hivi, pH, until you create one, perfect it. When you look at the product, the cleanser, when I started in 2015, it's completely different.
Ni tofauti.
I've perfected it. So anza and then learn. Do your research, Soma, hata take classes online, align yourself with someone. Like mtu akikuja kwangu, I'll tell you like what I did.
You're a mentor.
It's a long process, but you have to be willing to take step by step. Let me again repeat one thing. Most people wanting to start any industry, aki Ann, watu wana lack patience. Na biashara lazima ukuwe na patience. Biashara yangu venye iko sahi si venye ilikuwa 18 years ago. Unaona?
Yes.
Like I remember, like I keep saying, right now I used to pray, naambia Mungu, aki siku yenye ndakuwa nikiambia watu book an appointment, najua nimefika. Manze, unatafuta. You know when you start, unatafuta watu. Sahii I am so fully booked. Unaonanga tunarusha mpaka watu saa zingine next month. Unaona, as in it's inakujanga ni kama kupanda success and building a business ama entrepreneurship ni kama kupanda ngazi.
Stairs, yes.
Ukiruka one step utavunjika mguu.
Ndio kweli.
Enda step by step, don't rush yourself. Trust me, you will get there. And then in kwa hii industry, be willing to help people. Come in with the mentality, I've come to change lives using my product and my skills. Yet I've come to make money. The money will come.
The money will come when you're within your purpose.
Yes.
All right. Now, simu moja tu msikilizaji tufunge because naona time yetu imekatika, ndio hiyo. And of course 0719012700, 0719012700. Of course Rose atatueleza vile ambavyo tunaweza kumpata pale katika mitandao ya kijamii if you have one extra question tukifunga segment ya Mwanamke na Maisha, 0719012700. Good morning, Mr.
Njogu, habari?
Mzuri.
Salimia mgeni wetu Rose sana.
Amesalimika?
Salimika.
Huyo ni Gethanya kutoka Hirititi Moroa.
Yes, Gethenya.
Nimesikia sasa watu ni walebeke kabisa. Na tukimfuata sasa, labda sasa watu wajiweke na uchafu. Kwa sababu venye nimesikia ameongea, ni hali itakuwa na usafi sasa mpaka sisi wanaume. Unajua kuna wanaume wengine huwa ukikutana na yeye hata hutaki kukutana na yeye kwa sababu anatoa harufu mbaya sana. Sasa sabuni ni mingi sana. Tuwe na siku njema.
Asante Rose, hebu tumalizie na hii. Let's talk about wanaume kidogo tu in one minute. Wanaume na ngozi zao, wanaume na grooming.
Let me tell you, Ann. Aki, one, I don't know why, for some reason men think beauty, hata people don't really understand what beauty is. Beauty doesn't mean lipsticks. Beauty is very intentional. Lazima ujipende. Unapata mwanaume amejiachilia, apakagi anything, amekauka na amedunga suti. Sasa if you meet a woman mwenye anajielewa, atatakaje hata kwenda out na wewe? Hata for men, be intentional. Nukia vizuri. I keep saying be intentional as a woman. You know, hata unapata like sometimes I get older clients. Client anakuja anaambia Rose, I'm just hitting 40, 45, I'm 50. Age is just a number. I have a friend who's 60 something, my friend. Huwezi mweka karibu na bwana yako. Atamkatia.
Aya.
Ni kitu.
Ako 67.
She is beautiful.
Na hana wrinkles?
Hakuna wrinkle. And beauty is intentional.
What do you mean? Wow.
And age is just a number.
Mzee akae mbali.
Yeah, even for my man. I even created a men sign because of my man. Yeah. Wanaume, hata wanaume wajipende. It's not only haircuts. As in, you've seen hata men who get razor bumps. Do you know that?
Amenyoa ndevu.
Hiyo ni kama, it's the same as acne. They just have sensitive skin. So unapata hata mwanaume, usiende uchukue tu razor uanze kwenda hivi. Get a product that will be gentle on your skin before you shave. As in, even for the men, get a nice moisturizer. Wanaume wapendi Meta, but products za wanaume zinakuanga matte.
Kupakapaka vitu.
Ziko. We have them. Unaona? So hata kama we ni mwanaume alafu wanaume kujionanga ni kaa simba alafu bado unakaa tu hivi na maji. Just ask. Men need to understand, and I think I need to start talking more about men's skincare.
Even about men's skincare.
Yeah, 'cause wanaume wanajiachilia na wanawake, the one thing that I'll say as I finish. Aki wanawake, please be intentional with how you look. Ukishaolewa haimaanishi sasa umekuwa mbochi. Unaona, watu wanapenda sana kutumia hiyo jina. I'm sorry to say, usijiachilie, unaamka umefunga kitambaa, leso umefungia mpaka hapa juu, ati jiuliza.
Na si imeenda kununua maziwa kwa duka.
Let me tell you, Ann, mi when I had a baby, na watoto wangu wote ni wa CS. Ann, nilianza kufunga leso day one. Ndio tumbo irudi, kujipenda. Nikipita hapa, Ann.
That is Makeup by Rose. Sasa mimi naona sasa nitakuinvite tena sasa tuongee kuhusu skincare ya wanaume.
Skincare, grooming ya wanaume. Hii mambo ya kusema kwamba mwanaume ni kunuka jasho, mwanaume ni kuparara.
We need to.
I don't know, it should not be that way, right?
Expensive. Ameparara midomo, anakaa ni kaa hajakula siku 3.
Na nakwambia baby, baby ni chum, baby ni chum. Baby ni chum na mania.
Oh God.
All right, sawa sawa. Makeup by Rose, tupatie your social media handles. We get to know vile tutakufind, and of course you're coming back again. We'll create some time, eh?
Awesome. And thank you for having me.
Yes, Rose.
I'm really humbled, asante.
Anytime.
So on all our social media platforms, ni Makeup by Rose. Also, you can find me personally, Rose Nton'ondu. I like people. People think it's my second name. That's my father's name.
Oh.
So I really love it and it's unique. So Rose Nton'ondu, Makeup by Rose on Facebook, Instagram, on TikTok, everywhere. Hauwezi tukosa. And now we make a lot of noise, Aki Ann.
Yeah.
Ndio kuja.
Ni kweli? I hear you, Rose. Always a pleasure having you. We love your energy. I love your energy. I love your spirit. You're an expert. So ukizungumza tunakusikia na tunakufuata.
Asante.
And that is why you're here.
Thank you so much.
So tupatane pale nje tufanye ka video tuweze kuelimisha Wakenya.
Kabisa. Kabisa.
Love you. Take care. Bye bye.
Thank you.
All right. And now we're gonna do this, msikilizaji. Nataka niondoke, niende ule upande wa tatu ama wa pili wa studio tufanye mawili matatu, but also you can follow our social media ya Rose Makeup by Rose, ya Rose Nton'ondu. Of course, nitaweka video kwenye TikTok, kwenye Facebook, and of course pia kwenye YouTube. Then we are good to go. Awesome stuff. Vidokezo viwili.